Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Nataka tujifunze somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya nadhiri. Nguvu ya nadhiri. Na hata kama sitalimaliza lote, lakini ninajua Mungu atatupa kitu cha kutusaidia. Bwana asifiwe. Nguvu ya nadhiri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 23 mstari wa 21 na 22. Nasoma kwa jina la Yesu. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, katika kuitimiza. Nadhiri ni nini? Tunaposema habari ya nadhiri ama tunaposikia habari ya nadhiri, nadhiri ni ile ahadi ambayo tunamwahidi Mungu kwa wazi ama kwa siri. Bwana asifiwe. Tafsiri ya pili, nadhiri ni agano la mtu na Mungu. Ni agano la mtu na Mungu. Anaweka agano na Mungu kwamba Mungu, ukinisaidia eneo fulani, nitafanya kitu fulani. Unaagana wewe na Mungu, unapatana wewe na nani? Na Mungu. Tafsiri ya tatu, nadhiri ni kiapo kati ya mtu na Mungu. Kati ya mtu na Mungu ama watu na Mungu. Unapoweka nadhiri kwamba Bwana, nikifika mahali fulani, ukinivusha eneo fulani, ukinisaidia Bwana, nitafanya kitu fulani, ndani yake umeapa, kuna kiapo ndani. Nne, nadhiri ni mkataba baina ya mtu na Mungu ama watu na Mungu. Ni mkataba. Ukiweka nadhiri kwa Mungu, iwe kwa siri ama kwa wazi, umeingia mkataba na Mungu. Mmeandikishiana mkataba, mmeingia mkataba na Mungu kwamba Mungu, wewe nisaidie eneo hili, niponye, nivushe, nitetee, nipiganie. Baada ya hapo mimi na wewe nitafanya kitu fulani. Ni mkataba baina yako na Mungu, baina yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umewahi kuingia mkataba na Mungu? Mkodolee macho, mguse na kipapatio, mwambie umewahi kuingia mkataba na Mungu? Sasa nadhiri sio vibaya unapoweka mbele za Bwana, ni kibiblia kabisa. Ndio maana neno linasema wekeni nadhiri kwa Bwana mkaziondoe. Ni kibiblia kuweka nadhiri, haina shida. Shida inatokea pale unapoweka nadhiri alafu usiondoe. Hapo ndipo mgogoro unaanzia, hapo ndipo tatizo linaanzia. Kuweka tu haina shida. Mungu anasubiria tuweke nadhiri mbele zake. Mungu yuko tayari kusikiliza. Na mara nyingi watu wengi tumejikuta tunaweka nadhiri na hatutimizi. Na mara nyingi ni kile kipindi tunachopitia shida sana, vipindi vigumu, hapo ndipo tunaingia kwenye kuweka nadhiri. Ulipougua ukalazwa ama haujalazwa, Ulipokuwa katikati ya maumivu, ulimwahidi nini Mungu? Kuna watu walipoumwa walimwambia Bwana, ukiniponya nikatoka hapa, Kristo, nitakutumikia maisha yangu yote. Lakini leo unafanya kukokotwa, kusukumwa kwa habari ya utumishi wako kwa Bwana. Ulimwambia Mungu, ukinisaidia nitakuimbia milele. Leo huenda umekaa kwenye benchi na kwaya umeacha. Ukiulizwa mbona huimbi, unasema mtumishi niache, ile kwaya ina mdomo. Unajua ulichoahidi? Unajua mkataba ulioingia na Mungu? Chunguza. Unaweza ukatafuta mchawi aliyekuloga, kumbe hakuna aliyekuloga. Tatizo ni nadhiri yako kwa Bwana. Unaweza tafuta kinachovuruga familia yako, ndoa yako, watoto wako, ukaanza kusingizia umtani mbaya, una macho mabaya, watu hatupendani. Mungu anakucheki tu, anakuambia hakuna mtu aliyecheza na wewe, umekorofisha kwenye madhabahu. Mungu atusaidie sana. Hebu muulize mwenzako tena, umewahi kuweka nadhiri? Kwa sababu najua kila aliyeko hapa amewahi kupitia kipindi fulani kigumu. Yaani hata kama leo umependeza, unatabasamu, kuna mahali umewahi kupitia. Aidha kwenye mahusiano, au kwenye ndoa, au kwenye utumishi, ama kazini, ama majirani unaoishi nao. Kapita mahali. Kumbuka, Biblia inasema hapa, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu, usichelewe, usipuuze, usiache kutimiza. Usipotimiza, rafiki yangu, unaweza ukang'ang'ana na mahema ya maombi na watumishi na manabii. Mtumishi, tamka neno, tunakutamkia. Lakini kama ni mtu wa kuweka nadhiri na hauondoi, tutatamka sana, utatoa sadaka sana, tutazila sana, utabaki hapo hapo. Na wafundishaga watu, ukiweka nadhiri, kwa sababu shetani yuko kazini kuwasahaulisha watu. Moja ya kazi ya shetani, anatembea kusikiliza umeweka nadhiri gani, akusahaulishe au akuondolee ule umuhimu wa kutimiza. Kwa unaweza ukakumbuka niliweka nadhiri, lakini ule umuhimu unapungua. Kwa unasema, oi, sio lazima nitimize leo, hata wakati mwingine. Kumbe adui anataka uingie kwenye mgogoro baina yako na nani? Na Mungu. Ndio kazi ya shetani. Kwa ukiweka nadhiri, jitahidi kuandika mahali ama mwambie mtu unayemwamini kwamba atakukumbusha. Andika mahali, kwa sababu ukisahau utaingia kwenye mgogoro. Ukipoteza umuhimu wake utaingia kwenye mgogoro. Kuna watu wengi leo mnatafuta muujiza, mnatafuta baraka za Bwana, mnakimbia huku na kule, mnatafuta kuvuka, lakini shida, mliwahi kuweka nadhiri. Kumbuka ulipokuwa chuoni. Leo huenda ni uko kwenye ndoa, hausomi. Kumbuka ulipokuwa chuoni, unaandika mtihani ama shuleni, huenda ulimwambia Mungu, Mungu, nikifaulu form 4, nikifaulu, yani Mungu, mbona nitakufurahisha Mungu? Mungu amekusaidia, umefaulu, umesahau. Nikifaulu form 6, nikifaulu chuoni, nikivuka hapa nitafanya kitu fulani. Mungu akachangamkia tena, akakusaidia, akakuvusha, umesahau. Mwambie mwenzako kumbuka. Mwambie tena kumbuka.
Kuna watu wanafikiri akisahau yeye na mbingu zimesahau, au wanafikiri kanisani kama ameahidi kitu viongozi wakisahau anafikiria na mbinguni wamesahau. Unaweza ukaahidi kitu kanisani alafu ukaona hawakukumbushi, mwinjilisti hakuambii, wazee wa kanisa hawakuambii, alafu unakaa kwenye kiti hapo unajiimbisha tu, Mungu amenihuru. Hujahurumiwa. Mwambie mwenzako hujahurumiwa. Wao wanaweza kusahau, mbingu haziwezi kusahau. Wao wanaweza kukuacha, mbingu haziwezi kukuacha. Anasema usiache, maana ukiacha, ukikawia, nadhiri itakuwa tanzi, na anasema nayo itakuwa dhambi. Kumbe ikikawia kuna kiwango inafika inageuka kuwa dhambi. Nadhiri. Kwa jichunguze, uliweka nadhiri gani? Haleluya. Jamani, haleluya. Amen. Kitabu cha Ayubu 22:27. Utamuomba yeye. Maanake hapa anazungumza habari ya ile maombi unayoyafanya ambayo ndani yake kuna kitu unaomba Mungu akutendee, akuvushe, lakini ndani yake kuna ahadi unaweka. Utamuomba naye atakusikia, naye atatenda. Akimaliza kutenda, nawe utazitimiliza nadhiri. Timiza ulichoahidi. Ulipokuwa umepanga nyumba, leo umejenga kwako. Kumbuka ulimwambia nini Mungu wakati unapata kero ya wapangaji ama ya mwenye nyumba. Ulimwambia Mungu, ukinipa nyumba, yani ukanipa tu vyumba viwili, Mungu nitafanya kitu fulani. Chunguza, ulitimiza? Chunguza, ulitengua hiyo nadhiri? Bwana asifiwe. Amen. Jamani, haleluya. Amen. Nadhiri isipotimizwa inageuka tanzi ama kifungo kwenye maisha ya mtu ama watu. Ukikutana kwenye mazungumzo na huyo kaka ambaye ni mchumba wako, huyo dada ambaye ni mchumba wako, kuna maswali ya msingi ya kuulizana. Na swali mojawapo la msingi ni hili la nadhiri. Muulize huyo mwenzako kabla hatujaingia kwenye ndoa, kuna nadhiri umewahi kuweka kwa Bwana? Muulize huyo dada ambaye ni mchumba wako, kabla hatujaingia kwenye ndoa, kuna nadhiri umeweka kwa Bwana? Kuna kitu umewahi kuahidi na haujatimiza? Ili mkitimize kabla hamjaingia kwenye ndoa, kwa sababu msipokitimiza itaweza kuwa tanzi mtakapoingia kwenye ndoa. Hasa ukute wote wawili, huyo ana nadhiri zake na wewe ana nadhiri zake, mmekutana hapo katikati, pamoja mwenzako hapo kitaumana hapo. Hasa vijana wengi hawaulizani hilo swali, wanaulizana maswali yasiyo na kichwa wala mguu. Yaani kuna maswali hayana msingi kabisa, unajitafutia tu pressure, unajidownloadia kisukari. Unakuta wamekaa wanakunywa juisi, anamuuliza mwenzake, samahani, naomba uniambie ukweli, mimi ni wangapi kwako? Swali gani hilo? Yaani eti ni wachumba wanataka kuingia kwenye ndoa, anamuuliza mwenzake, na usinifiche, ukinificha najua jamani baby. Nakwambia wa 70. Utasimama hapo? Hilo sio swala la msingi sana kwako. Umepata pikapu yako, pepea. Umepata kiriku, haya twende. Yako maswali ya msingi. Bwana asifiwe. Msipouliza hayo mtajikuta kwenye shida. Mtaoana vizuri, mkiingia ndani ya ndoa mlikuwa mnapendana, mkikutana kwenye kunywa juisi mpaka yani nikikuona, yani I love you nyanga nyanga. Yani Mnaingia kwenye ndoa ghafla unashangaa unaanza kuwa na majuto. Mwanaume anasema nimetoka wapi na wewe? Mwanamke anaanza kusema na hivi nimekosea wapi? Mwisho unaachwa. Tunakukuta pale Kisongo sokoni unaimba zako nimeachwa staki tena maswali. Na maswali hutaki tena. Na kuna watu wana tabia ya kumzuga Mungu. Yaani anagundua ameweka nadhiri, alafu unamkuta unamsikia huko redioni, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu na leo natengua nadhiri zangu nazozijua zote. Ana 5,000 yake imenyooka hivi. Baba mwenzako, acha kumzuga Mungu wewe. Pili, isipoondolewa nadhiri inageuka dhambi. Kwa hiyo hata kama unapiga pambio kanisani unaonekana mdhambi mbele za Bwana. Hata kama uko kwenye uamsho, Mungu anacheka huko, unasema wewe unaamsha nini wewe? Unaonekana mdhambi. Tatu, nadhiri isipoondolewa inachelewesha majibu ya maombi. Inachelewesha ama inazuia majibu ya maombi yetu. Utaomba, utapanda mlimani, utafunga, utarusharusha miguu, wakute wale wanaoomba kwa mbwembwe, wale ambao wakisema nabomoa narusha karai kule. Hata ukifanya maombi ya vipi, kama kuna nadhiri umeweka, maana yake itazuia majibu ya maombi ama itachelewesha majibu ya maombi. Bwana asifiwe. Pointi nyingine, nadhiri isipoondolewa inapoteza ama inaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Inaondoa uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa unaweza ukaimba, utukufu wa Mungu haupo. Unaweza ukaabudu, utukufu wa Mungu haupo. Unaweza ukafanya chochote, utukufu wa Mungu hauoni. Unaweza ukasema leo nataka niombe, niombe nisukume maombi. Ukianza kuomba unashangaa unapiga tu miayo. Baba, katika jina la Yesu nasogea kwako kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mwisho wa siku unasema ai, hata kesho ni siku nitaomba. We. Ya nilale zangu. Unalala, majinamizi yanakuja yanakunyonga. Unapiga simu, mtumishi Ikoja, nanyongwa babangu, nanyongwa. Mwambie mwenzako nyongwa nyongwa kwanza. Timize nadhiri za watu. Haleluya. Utaombea biashara zako hazitaenda. Utaombea nini havitaenda. Utafungua biashara, wateja watauliza bei, hawanunui. Anakwambia shilingi ngapi? Ah, basi nitakuja. Hanunui. Mwisho unapiga simu kwa watumishi, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee kwa kweli, biashara hazitoki. Yaani napitishwa mtumishi, napitishwa. Mguse mwenzako mwambie pita haraka. Nadhiri. Chunguza nadhiri ulizoweka hata hapa kanisani kwenu hapa. Umewahi kuahidi nini? Huenda umekaa hapo, umewahi kuahidi kwaya ilipokuwa sijui inafanya nini. Umewahi kuahidi mlipokuwa sijui mnajenga kitu gani. Chunguza, umetimiza ulichoahidi. Na wengine huenda hata mlinunua vitu kwenye mnada. Hiyo na yeye inaingia kwenye nadhiri eti. Kinauzwa kitu, haya miwa, miwa 2000 kwa Wapare wote. Sijui nani amewaambia Wapare tunakula miwa. Sijui nani amewaambia. Mimi niko hapa Mpare kwa niaba yao. Nani amewaeleza tunakula miwa na makande? Nani amewaeleza? Haya, hapana. Makande hatuyapendi, ni kipindi kifupi Bwana anatuvusha tu, hatuyapendi. Ni kipindi kafupi tutavuka kwa ushindi. Ukiona mtu amekula ameweka kijiko chini, hajashiba, kachoka kutafuna. Kwa hiyo nakuta miwa inauzwa haya 2000 kwa Wapare. Wapare wanapewa. Mzee wa kanisa anamfuata, hebu hiyo ya Wapare hiyo 2000. Sasa andika, ni mimi Mbarozi, andika. Haya, kuku. Hapo sio kwa Wapare tena.
Wala sio kwa mtumishi, kwangu 10,000 kwangu. Anafuatwa hiyo ya jogoo, andika, si mimi Mama Rosi, andika. Haya, mchai chai, mchai chai, dawa ya kisukari, mchai chai, 2,000 kwa mwalimu wa kwaya. Hiyo ndio ananunulia watu. Hajalipa wiki, mwezi, mpaka daftari linaisha, anasahaulika, anafikiri na mbinguni amesahaulika. Kuna majitu yana tabia kununua vitu hayalipi. Mama mwenzako usikute ni wewe jitu hapa. Ni mepesi kutangaza 3,000 hawalipa. Sikiliza nikwambie, mtu akitoa sadaka yake mara kwa mara anaiambatanisha na changamoto zake na shida zake na matatizo yake. Hata kwenye familia yetu tunafanyaga hivyo, tukitoa sadaka hasa ya vitu. Mtu anatoa mchaichai wake, anasema baba, natoa huu mchaichai, ndicho nilicho nacho baba. Ninapoutoa ukienda madhabahuni baba, naomba tatizo langu la kunyofoka nywele liniachie baba. Haya mwenzangu na mimi. Umechukua mchaichai, umeenda kunywa chai na umetapeli madhabahu. Manake hapo umeenda na nini? Mwambie mwenzako na mnyofoko. Unashangaa ghafla unaamka asubuhi, unasema mbona kope zilikuwepo usiku wakati nalala? Zilikuwepo eti. Zilikuwepo nyusi zangu. Unanyofoka nywele kila mahali. Mwisho mpaka kusuka husuki tena. Unajivunia tu, napenda kunyoa kama Wasabato, napenda. Unapenda wapi wewe umenyofoka? Mhubiri 5 mstari wa 4, mwambie mwenzako wewe ukiweka nadhiri. Mguse mwambie wewe ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Haleluya. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako hawi radhi na wapumbavu wanaoahidi hawatimizi. We tafuta viongozi wa kisiasa wanaojua kuahidi vitu kwenye makanisa alafu hawatimizi, watafute nyendo zao. Maana kuna watu wanasiasa wanaalikwa kwenye harambee, kwenye nini, anakuja na watu wengi, anakula mbuzi wetu, anakula kila kitu na anapewa na zawadi. Alafu atasema mimi pamoja na wenzangu hawa tutawasapoti kwa milioni 10. Tunampa na makofi yetu jamani, na vigelegele. Likiondoka na kitambi chake milele. Wafuatilie kama wanakuwa na mwisho mzuri, wanakuwa na mwisho mbaya. Biblia inasema hapo ni bora usiahidi kuliko uahidi na usitimize. Kama huna si unyamaze, kama huwezi si unyamaze. Bwana asifiwe jamani, haleluya. Timiza nadhiri zako zote, utaziona baraka za Bwana. Tusimame. Weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umesema na mimi siku hii ya leo. Ninaomba unikumbushe nadhiri zote nilizowahi kuweka mbele zako kwa siri na kwa wazi. Nikumbushe e Bwana, na unipe neema, unifungulie milango ya baraka, nitimize, nitimize na kuondoa nadhiri, ili baraka zako zitimizwe kwangu, ili neema yako itimizwe kwangu na familia yangu, katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana uende pamoja nami mchana wote wa leo, unipe kukumbuka nadhiri nilizoziweka, maana kufanikiwa kwangu kuko kwenye kutimiza na si kusahau. E Bwana Yesu, nisaidie mimi na watu wa nyumba yangu tukumbuke nadhiri na kuziondoa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
Shangilie Yesu.